Yes. Baba, tunasema asante kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa neema hii uliotupa ya kuja kukuabudu. Asante kwa neema hii uliotupa ya kuja kwenye kiti chako cha enzi. Asante kwa kutukaribisha. Kwa kuwa tunajua kila wakati unapotukaribisha Bwana, kuna jambo jema umeliandaa kwa ajili yetu. Baba, wewe ndio unayejua haja ya watoto wako, unayejua haja ya mioyo yetu Bwana. Baba, tunajua leo utaenda kutenda zaidi hata ya zile haja tunazozifahamu, zaidi hata yale ambayo tunayaomba. E Bwana, leo utaenda kuanza mwanzo mpya ndani ya maisha yetu, na tunakuja mbele zako tukiwa na sadaka. Baba, kupitia hii sadaka ikaonyeshe imani tulio nayo kwako, ya kwamba tunategemea ndani ya ibada ya leo utaenda kusema na sisi, utaenda kubadilisha maisha yetu, utaenda kuandika historia mpya kwenye maisha yetu. Kupitia hii sadaka, e Bwana, ikawe kama ilivyokuwa kwa Kornelio, ikawe ni sadaka ya kumbukumbu, ukatukumbuke sisi na ukakumbuke vizazi vyetu, ya kwamba kuna kitu kipya unaenda kukiumba ndani yetu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakukaribisha tena nyumbani mwa Bwana. Wangapi wanafuraha kuwa nyumbani mwa Bwana Jumatano ya leo? Amen. Hebu nisikie makofi kwa Bwana kwa ajili ya neema aliyotupa ya kuja nyumbani mwake. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi aliyotupa ya kuja nyumbani mwake siku hii ya leo. Na naamini kabisa kuna kitu kizuri sana ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu sote. Amen. Ile kwamba umepata nafasi ya kuja nyumbani mwa Bwana leo, au unasikiliza ili somo YouTube au uko nyumbani online, ile kwamba Roho Mtakatifu amekuruhusu, maana yake tuna uhakika kuna kitu amekiandaa kwa ajili yako. Natamani sana iwe ni kiu ya moyo wako kwamba kama kuna mtu mmoja ambaye Mungu alimwandalia ili somo, huyo mtu mmoja awe ni nani? Mbona nasikia kuna mwingine anasema jirani yake. Huyo mtu mmoja awe ni nani? Nasikia kuna mwingine anasema ndugu yake. Huyo mtu mmoja awe ni nani? Amen. Kwa Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutuhudumia wote kwa namna ambavyo itakuwa ni kama yuko mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tunapokuja mbele za Bwana, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutuhudumia na ana uwezo wa kusema na maisha yetu binafsi kabisa, kama vile ambavyo angekuwa anaongea na mtu mmoja. Kwa hiyo unapokuwa unasikiliza, uwe na uhakika kuna kitu ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili yako. Somo ambalo Roho Mtakatifu ametupa leo ni somo ambalo labda tunaweza tukajifunza leo, labda na Jumatano nyingine, lakini ni somo zuri sana lenye kichwa kinachosema mpe Mungu nafasi nyingine tena. Kwa lugha ya Kiingereza, give God another chance. Na hili ni somo zuri sana ukienda kunisikiliza kwa mtu yoyote ambaye anatamani sana au amekuwa akitamani kwa muda mrefu Mungu ajibu maombi au afanye vitu fulani kwenye maisha yake. Amekuwa akitamani sana kwa muda mrefu Mungu afanye kitu fulani, lakini amefika eneo ambalo anasema inawezekana Mungu hawezi kunijibu. Roho Mtakatifu anataka kuongea na hawa watu ambao kwa muda mrefu wamemtumainia sana Mungu. Wamejaribu sana kumwomba Mungu, wamejaribu sana kumtafuta Mungu, lakini wamefika kiwango ambacho anasema kama Mungu yuko hivi, yamkini hawezi kujibu kwangu, anaweza kujibu kwa watu wengine. Kwa nini nimeomba miaka na miaka? Kwa nini nimemwomba Mungu hii prayer point kila mwaka? Tukiambiwa tuandike prayer point, ninaiandika ile ile. Labda inawezekana saizi niache niende kwa waganga. Labda inawezekana hichi kitu kilichoandikwa kwenye Biblia mimi hakinihusu. Kwa hiyo Mungu anataka kusema na sisi, anatuambia tumpe nafasi nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia tumpe nafasi nyingine tena. Maana yake anataka tumpe nafasi nyingine ya yeye kufanya kile kitu ambacho tumemngojea sana na tumefika mahali tumesema yamkini hawezi kufanya.
Anasema sawa, umemsubiri kwa muda mrefu, lakini anataka umpe tena nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huu ni wito ambao Mungu anauleta kwetu. Kwenye yale maeneo ambayo yamkini tumeshakata tamaa kabisa, yale maeneo ambayo tumeshasema yamkini huu mpango wa Mungu hauwezekani kwangu, Mungu anatuambia tumpe nafasi nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwe na uhakika kama yeye ndo ameleta wito wa sisi kumpa nafasi nyingine, maana yake tukimpa hiyo nafasi tuwe na uhakika atakamilisha lile jambo tulilokuwa tunalisubiria. Bwana Yesu asifiwe. Kama amesema tumpe nafasi nyingine, maana yake tuna uhakika tukimpa another chance, maana yake ataenda kukamilisha kile kitu ambacho yamkini tumeshakatia tamaa. Kwa maana yake lazima tuwe very sensitive. Roho Mtakatifu atakapokuwa anasema, tamani awe anasema na lile eneo ambalo umemuomba sana Mungu akujibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tufunge macho tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya mkono wako, kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anakuja kujifunua kama mwalimu. Anakuja kujifunua na kutufundisha, na neno lako Bwana linaenda kuwa taa ya miguu yetu. Baba, yamkini tumekusubiri kwa muda mrefu, tumefika mahali tumechoka, tukasema kama Mungu yuko hivi tukatafute msaada kwa miungu mingine, tukasema yamkini Mungu hawezi kutujibu. Ile kwamba umetupa hili somo Bwana, ukaseme na kila mmoja wetu kwenye yale maeneo tuliyokungojea sana, yale maeneo tuliyokuomba sana, yakawe ni majira ya majibu yetu, yakawe ni majira ya majibu yetu, ikawe ni season kwa ajili ya majibu ya vile vitu ambavyo yamkini hata ukoo wetu umeshindwa kupata majibu, nchi yetu imeshindwa kupata majibu, lakini kupitia sisi ukazalishe hayo majibu. Baba, tukakupe nafasi nyingine ya wewe kujifunua. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Kwa somo letu linasema mpe Mungu nafasi nyingine tena. Ukisoma kwenye Biblia, kwa wasomaji wa Biblia, naamini sisi wote hapa ni wasomaji wa Biblia. Amen. Wangapi tushasoma kitabu cha Mwanzo kwenye Biblia? Amen. Naona wote. Ukisoma kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, ukijaribu kutafuta summary ya Biblia, ukijaribu kutafuta summary kwa nini kuna matukio mbalimbali yameandikwa kwenye Biblia, kwa nini kuna siku Abraham aliitwa na Mungu atoke alipokuwepo aende kwenye nchi nyingine, Mungu akamwahidi Abrahamu mtoto. Kwa nini kuna siku Daudi alipambana na Goliath akamshinda? Kwa nini kuna vitu vingi vimeandikwa kwenye Biblia? Utakuja kugundua kitu kimoja. Biblia yote inajaribu kueleza namna ambavyo Mungu anatenda kazi. Inajaribu kueleza utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha ya wanadamu waliofanana na sisi. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia yako inasema Elia alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini akaomba kwa bidii na mvua haikunyesha. Maanake Biblia inajaribu kuonyesha kwamba Elia kuna vitu alivyokuwa kama mwanadamu alivifanya, na hivyo vitu vinaandikwa kwa lengo la kutuonyesha Mungu anafanyaje kazi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Maanake vitu vyote vilivyoandikwa, ukisoma maisha ya Yesu yalivyoandikwa, vitu vyote vilivyoandikwa, Mungu anatamani kujifunua kwa watu wake ili wajue namna ambavyo anatenda kazi. Kwa sababu katika kitu kikubwa sana ukikitafakari utagundua kwamba utendaji kazi, hata ukiangalia kwenye maisha yako binafsi, utagundua utendaji kazi wa Mungu ni tofauti sana na namna ambavyo uliwaza. Ukiangalia kwenye maisha yako utagundua kuna vitu hata ambavyo vimepita, kuna namna ulikuwa unawaza Mungu atajibu kwa namna fulani, Mungu atatenda kazi kwa namna fulani, lakini ukashangaa Mungu akatenda kazi kwa namna nyingine, na ukiangalia leo unasema ile namna ilikuwa ni bora kuliko nilivyowaza. Wangapi washawahi kuona kitu kama hicho kwenye maisha yao? Maana yake walifika sehemu wakagundua mimi nilichokiwaza Kama Mungu angenijibu kama nilivyomuomba, yamkini nisingekuwa hapa. Si ndio? Maana kuna vitu vingine ambavyo sisi kama binadamu tunaviwaza na tunatamani Mungu avifanye, lakini unakuta ghafla Mungu anafanya tofauti au kwa njia ya tofauti. Sasa ukisoma kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo, ule Mwanzo mlango wa kwanza, Biblia inaeleza namna ambavyo dunia iliumbwa. Inaeleza kwamba hapo mwanzo, kusoma kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza, mlango wa kwanza kabisa kwenye Biblia, ule mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu akasema nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Kumbuka nilichokwambia, Biblia ilivyoandikwa, lengo kubwa ambalo Mungu alikuwa analitaka, anataka watu wajue namna ambavyo yeye anatenda kazi. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo kwa mfano, tukichukua mfano wa Mwanzo, Biblia inasema mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, lakini nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Alafu ukiendelea kwenye story ya uumbaji, anasema siku ya kwanza aliumba nuru, akatenganisha na giza. Akaendelea siku ya pili akaumba anga. Ukisoma kwenye Mwanzo ule mlango wa kwanza, utaona ile story ya uumbaji, namna ambavyo kila siku aliumba kitu cha tofauti. Na Mungu alivyokuwa anaumba kitu cha tofauti kila siku, alikuwa akimaliza anasema ni vyema. Akaendelea mpaka siku ya sita, Biblia inasema akamuumba mwanadamu. Sasa ukisoma hapo huo mlango wa kwanza, cha kwanza, swali la kwanza unalotakiwa kujiuliza ni kwa nini Mungu hakumuumba mwanadamu siku ya kwanza? Kwa nini Mungu hakumuumba mwanadamu siku ya pili? Kwa nini Mungu hakumuumba mwanadamu siku ya tatu? Alisubiri mpaka siku ya sita. Ni kitu gani kilimfanya Mungu asimuumbe mwanadamu siku ya tatu? Ukiangalia vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba katika siku hizi tano kabla ya kumuumba mwanadamu, Mungu alikuwa anaumba vitu ili viweze kusupport maisha ya yule mwanadamu. Hicho ndio kitu cha kwanza. Alikuwa anaumba vitu, alikuwa anajua mwanadamu atahitaji jua, mwanadamu atahitaji mimea, atahitaji maji, atahitaji vitu mbalimbali. Kwa hiyo Mungu alijua nikimuumba mwanadamu siku ya kwanza, nikamweka duniani, haya mazingira niliyomweka hayataweza kusapoti uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nikimuumba siku ya pili, haya mazingira niliyomweka, maana yake kabla ya mimi kumuumba mwanadamu lazima niumbe vitu vingine vyote. Niumbe jua, niumbe anga. Alafu mwanadamu atakavyokuja akute vitu vyote viko tayari. Hasa kumbuka nilikwambia Biblia ilivyoandikwa, Mungu angeweza akaumba hivi vyote alafu asiandike ile story ya uumbaji. Lakini ukiona Mungu aliruhusu kuandikwa kwa ile story ya uumbaji, ni ili tuweze kujua Mungu anamuwazia nini mwanadamu. Kwamba kabla ya Mungu kumleta mwanadamu duniani, alihakikisha anaumba vitu vyote kwanza. Maana yake katika mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu, kabla ya mwanadamu kuwepo, Mungu aliumba vitu vingine vyote ambavyo vinatakiwa vimsapoti huyo mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha kwanza cha kukumbuka katika ukiwa unataka kumjua Mungu zaidi au kutafuta kujua utendaji kazi wa Mungu, ni kwamba kabla ya Mungu kumleta mwanadamu kwenye eneo lolote, Mungu anakuwa ametengeneza mazingira ya huyo mwanadamu kuishi na kutembea kwenye mpango ambaye yeye Mungu ameshaupanga. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka somo letu linasema mpe Mungu nafasi nyingine tena. Maana yake Biblia inatuonyesha kwamba kabla ya mwanadamu kuwekwa duniani, Mungu anatengeneza environment yote. Ndio maana Mungu katika Mwanzo mlango wa kwanza akaruhusu iandikwe Kwamba uumbaji ulikuwaje. Kwa hiyo tujifunze kwamba popote tunapokuwepo, kulingana na mpango wa Mungu, tayari Mungu ameshaweka mpango kwa ajili ya kuishi kwenye hayo mazingira tuliopo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Zaburi mlango wa 139, nataka nikuwekee msingi kidogo tujue mpango wa Mungu au tujue utendaji kazi wa Mungu. Ana uhusiano vipi na wanadamu, anafanyaje kazi kwa mwanadamu. Ile Zaburi mlango wa 139 mstari wa 16. Kitabu cha Zaburi mlango wa 139 mstari wa 16. Haya ni maneno ambayo Daudi alikuwa anayasema akiwa ameongozwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema, macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Daudi anamwambia Mungu kwamba nilivyokaa nikaangalia katika ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu akanisemesha mimi Daudi nikajua ya kwamba macho yako yaliniona hata kabla sijakamilika. Maana yake Mungu alikuwa na uwezo wa kumwona Daudi kabla hajatengenezwa na hajakamilika, baba yake na mama yake hawajakutana, ukoo wao haujatengenezwa, lakini Mungu tayari alishamuona Daudi. Alafu Biblia anasema chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Sasa tafsiri rahisi ya hili neno chuoni ni kama ni kwenye kitabu. Maana yake Daudi anasema kuna kitabu ambacho kwenye hichi kitabu ziliandikwa siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema siku zote za maisha yangu ziliandikwa, na anasema siku zilizoamriwa. Ukiona anasema amri, kitu kikishatolewa amri, maana yake ni kitu chenye utiisho. Maana yake ni kitu ambacho hakiwezi kupingwa. Bwana Yesu asifiwe. Ikishatoka amri, tunaelewa maana ya amri. Kiongozi mkubwa akitoa amri, kwa mfano akija rais hapa akasema wote tulale chini, wote tunalala chini, si ametoa amri? Unalala chini kwanza ndo unauliza kwa nini, si ndio? Waliopita jeshini wanafundishwa kwamba unatii kwanza amri afu baadaye ndo unauliza, si ndio? Sasa Biblia inasema siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Maanake kuna siku ziliamriwa kwenye maisha yetu na zikaandikwa kwenye kitabu. Sasa hichi kitabu kwa lugha rahisi sana kinaweza ukakisema ni kitu kinachoitwa mpango wa Mungu. Ndio hicho kitabu. Maanake kwenye hicho kitabu uliandikwa mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha ya kila mwanadamu. Na kila mwanadamu, haijalishi amezaliwa lini, amezaliwa Tanzania, amezaliwa nje, amezaliwa Marekani, amezaliwa tajiri, amezaliwa maskini, kila mwanadamu ana kitabu chake. Ndio Biblia inatuambia. Maanake kila mwanadamu kuna vitu ambavyo Mungu ameviandika. Na Mungu akatengeneza mazingira kwamba huyu mtu atakapokuja duniani ataishi, mwaka wa kwanza ataishi labda karatasi kadhaa, mwaka wa pili karatasi kadhaa, mpaka kitabu chake kitakapofika mwisho ndio itakuwa ni kifo chake. Sasa Daudi anasema chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa. Maana yake siku yako ya leo iliandikwa jana. Mungu hasubiri kwamba ufike kwenye siku ndo aanze kukuandikia mpango wako wa hiyo siku. Ndio maana mtu yoyote aliyeletwa duniani, hata kama alizaliwa katika mazingira ambayo kibinadamu ukiangalia unasema haya mazingira yalikuwa hajakusudiwa kabisa, as long as amekuja duniani tayari kuna kitu ambacho Mungu alishakipanga kwa ajili yake. Maana yake Mipango ya Mungu ilitangulia kabla ya mtu kuwepo. Ndio maana unaweza ukashangaa kwenye maisha yako, kuna watu labda akipata wazo la biashara kwa mfano, na ukijua kabisa ni mpango wa Mungu kufanya biashara, unashangaa utakapoitangaza tu wananyanyuka wateja. Mungu hakuwatengeneza wale wateja ile siku ambayo umetangaza ile biashara. Lakini katika kitabu cha Mungu tayari alishatengeneza mazingira kwamba kuna siku biashara itatangazwa. Kwa hiyo kama biashara itatangazwa, kama jinsi alivyofanya uumbaji, Bwana Yesu asifiwe, kwamba kama kuna siku biashara itatangazwa, maana yake watahitajika wateja. Akawatengeneza wateja. Na alitengeneza hivyo ili Mungu asiwe anakuja kila wakati kuendelea kuumba. Ukiangalia kwa mfano kwenye mti, ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza, inaeleza namna ambavyo kila mti ulikuwa na mbegu yake ndani. Maanake Mungu alitakiwa aumbe mti mmoja, lakini ndani ya ule mti kulikuwa kuna kesho ya huo mti. Kwa sababu mbegu inawakilisha kesho, si ndio? Kwamba huo mti leo ukikatwa, mbegu itapandwa ili mti wa kesho unyanyuke. Maanake kwa kila mwanadamu Mungu tayari ameshaihakikisha kesho yake. Lakini sasa ukisoma mstari anasema chuoni mwako, anasema macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Anasema chuoni mwako au kwenye kitabu chako. Maana yake hichi kitabu kilikuwa ni kitabu ambacho Mungu alikiandika, lakini kilikuwa sio lazima Daudi akifahamu. Yaani Daudi alivyozaliwa hakupewa hichi kitabu. Kwa hiyo taratibu utanielewa. Hii Zaburi imeandikwa Zaburi mlango wa 139 mstari wa 16. Ukifuatilia unaweza ukakuta Daudi aliandika hii Zaburi akiwa na miaka mingi kidogo. Nimejaribu kufuatilia sijajua alikuwa na miaka mingapi, lakini alikuwa tayari ni mtu mzima. Maana yake ilimchukua Daudi miaka kadhaa ndio yeye kuja kugundua kumbe kuna kitabu kilichoandikwa. Yaani Daudi alivyozaliwa hakupewa hichi kitabu. Wangapi tunaelewana hapo? Ilimchukua Daudi miaka kadhaa. Maana yake katika hiyo miaka kabla ya Daudi kuandika huo mstari, yamkini alikuwa anaishi kwenye maisha hakiwa hajui ya kwamba kila nachokiishi kuna sehemu kimeandikwa. Kwa hiyo kama kuna sehemu kimeandikwa, ninatakiwa nikatafute pale pameandikwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kitu ambacho sisi kama Wakristo pia kinatukuta. Mara nyingi sana tunaishigi maisha na inawezekana tumeokoka kabisa, tunampenda Mungu, tunakuja kanisani, lakini tunaishi maisha kama vile Mungu anayaandika maisha yetu leo. Ni makosa sana sisi kwenda mbele za Mungu kumwomba Mungu au kwenda mbele za Mungu kuwaza ya kwamba hichi kitu kimekuja kama surprise. Maana yake hata Mungu hakukiona. Kitu cha kwanza cha kukijua kwenye maisha yako, hakuna kitu kinakuja kama surprise kwa Mungu. Maana yake yeye, hata kama kuna prayer point ambayo unasema imenyanyuka, kuna ugonjwa umenyanyuka, ugonjwa ulikuwa haujawahi kuusikia lakini umenyanyuka kwako, lazima uwe na uhakika Mungu tayari kuna kitu alishakiona kabla ya hicho kitu kutokea kwako. Maana yake mpango wa Mungu kwenye maisha yetu, kama jinsi ambavyo Daudi ameandika, unaenda zaidi ya ule muda ambao tunauishi kwa sasa. Sasa nataka tuingie kwenye Biblia zaidi, tuangalie sifa za mpango wa Mungu, sifa kadhaa au mambo muhimu yanayoendana na mpango wa Mungu. Kwa sababu tukiweza kuangalia mpango wa Mungu vizuri, itakuwa ni rahisi sana sisi kumpa Mungu nafasi nyingine. Kuna wengine ambao tulikuwa tukipita, tunafikiri hapa tunapopita Mungu hayupo, kumbe Mungu yupo. Au tunafikiri hapa tunapopita Mungu ameshafika mwisho, kumbe ndo kwanza anaanza. Kwa hiyo ili uweze kumpa Mungu nafasi ya yeye kuendelea kufanya kitu kwenye maisha yako, uweze kumpa Mungu hiyo imani ya wewe kumwamini kwamba hata kwenye ile eneo anaweza akafanya, lazima tuingie kwenye Biblia tuone huu mpango wa Mungu una sifa gani. Na hizi sifa Unakuta zinafanana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Yaani inawezekana stori zetu ni tofauti. Inawezekana mimi namtegemea Mungu labda kwenye ushonaji, mwingine anamtegemea Mungu kwenye udereva. As long as wote tunaenda kwenye mpango wa Mungu, kuna vitu vitakuwa vinafanana kwa wote. Kuna vitu vitakuwa vinafanana. Kwa natamani tutaingia kwenye Biblia tuangalie huu mpango wa Mungu ambao Daudi anasema umeandikwa kwenye kitabu chako. Kuna kitabu ambacho kina jina lako na umeandikwa mpango wote ambao Mungu ameupanga kwa ajili ya maisha yako. Nataka tuangalie una sifa gani chache. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaingia kwenye Biblia, tutasoma mstari mmoja ambao ni mstari ambao kila Mkristo anaupenda sana na tunaupenda sana. Na ni mstari ambao umetuvusha sana kwenye maeneo mengi. Lakini Roho Mtakatifu atazidi kutuongeza maeneo mengine na atazidi kutufundisha. Kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa 29, Yeremia mlango wa 29 ni mstari ambao wengine wanaufahamu kwa kichwa kabisa, na tutausoma, na kuna kitu kimoja ambacho Roho Mtakatifu atatufundisha. Yeremia 29 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nitarudia, anasema maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hasa ukiusoma huu mstari unaweza ukapata vitu vingi sana ambavyo vinauzungumzia mpango wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nataka tuusome taratibu na tuingie ndani, na kuna kitu kizuri sana ambacho Roho Mtakatifu atatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako karibu darasani. Amen. Sasa ukiusoma huu mstari, Yeremia 29 mstari wa 11, Biblia inaanza anasema maana nayajua. Anaanza kusema na neno maana. Anasemaje? Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi. Ukiona mstari umeanzia na neno maana, anasema maana nayajua. Maana nayajua. Ukiusoma vizuri mstari utagundua ni mstari ambao haujitoshelezi. Akianza kwa kusema maana, maana yake kuna kitu kiko hapo nyuma ambacho hicho kitu hapo nyuma ndo kilimpelekea Mungu aseme huu mstari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vilitokea hapo juu ndo vilimpelekea huyu mwandishi aandike huu mstari. Anasema maana nayajua mawazo. Sasa ukisoma hii Yeremia mlango wa 29 yote, Yeremia mlango wa 29 ukiusoma wote, inaelezea ni story ambayo wana wa Israel walikuwa wamechukuliwa mateka na kupelekwa katika mji wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunataka turudi nyuma kwanza ili tuuelewe mstari vizuri. Hichi kipindi huu mstari unaandikwa, wana wa Israel walikuwa wamechukuliwa mateka. Manake wametolewa kwenye nchi yao wakaingizwa kwenye nchi ya Babeli. Na kwenye nchi ya Babeli mfalme alikuwa ni mfalme anaitwa Nebukadneza. Kwa hiyo wana wa Israel walitolewa katika mji wa Yerusalemu waliokuwa wanakaa, wakachukuliwa pasipo ridhaa yao. Hawakukubaliana na hichi kitu. Wakachukuliwa kwa vile walikuwa wana nguvu chache. Huyu mfalme alikuwa na majeshi makubwa. Akawachukua wana wa Israel akawapeleka katika nchi ya Babeli. Wakawa wanakaa kule na wakawa wanakaa katika utumwa. Walikuwa hawakai wakiwa huru, walikuwa chini ya utumwa wa mfalme Nebukadneza. Lakini pia ukisoma kilichowapelekea wana wa Israel wapelekwe utumwani ni kwa sababu kuna kipindi walikuwa wanaishi maisha mazuri, wanaishi katika nchi yao, lakini walivyokuwa wanaishi katika hiyo nchi wakawa hawampendezi Mungu, wakawa wanamtenda Mungu dhambi.
Kwa hiyo walivyokuwa wanamtenda Mungu dhambi, Mungu akasema kama adhabu yenu nitawatoa Yerusalemu, atakuja mfalme anaitwa Nebukadneza. Na ukisoma Biblia yako inasema Nebukadneza alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mungu alimuita Nebukadneza mtumishi wake. Japokuwa Nebukadneza alikuwa hamfahamu Mungu na hamwabudu Mungu, lakini kwa vile alikuwa anakuja kuwapanish wana wa Israel, akasema mtumishi wangu Nebukadneza atakuja, atawachukua, atawapeleka Babeli. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia, ule mlango 25 wote, utaona ni neno la Mungu la Nabii Yeremia anawaambia wana wa Israel, na alikuwa anawaambia kabla hawajaenda utumwani. Ukisoma Yeremia 25 ule mstari wa 10, anasema tena, nitawaondolea sauti ya kicheko na sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti ya mawe ya kusagia na nuru ya mishumaa. Na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Maana hichi ni kipindi Mungu anawaambia wana wa Israel, kutokana na kwamba mnanitenda dhambi, nyie leo mnafurahi sana, mnashangilia, lakini kuna siku atakuja mfalme wa Babeli, atawachukua na mtaenda utumwani muda wa miaka mingapi? Muda wa miaka 70. Kumbuka sana mstari Yeremia 25 mstari wa 11, kwamba nabii Yeremia alienda kuwaambia wana wa Israel ya kwamba Mungu atawapeleka utumwani, na huo utumwa hamtaenda sehemu yoyote nyingine, mtaenda Babeli. Kwa maana yake Yeremia anajaribu kuwaambia wana wa Israel, katika mpango Mungu alionao kwa ajili yenu, kutokana na kwamba mnamtenda Mungu dhambi, kuna siku mtachukuliwa na mtapelekwa utumwani Babeli, na huko Babeli mtakaa muda wa miaka 70. Hiyo ni Yeremia mlango wa 25. Sasa ukienda Yeremia mlango wa 29, huu nabii umeshatimia, wameingia Babeli. Kwa hiyo ukisoma Yeremia 29, tukianza kuanzia ule mstari wa kwanza, Yeremia mlango wa 29, ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza, anasema haya ni maneno ambayo Mungu alimwambia Yeremia kwamba kawaambie hawa watu walioko Babeli. Ukisoma mistari mingi hapo, ule mstari wa 5 anasema jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue. Mstari wa 7, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Kwa hiyo Yeremia anawaambia wana wa Israel, huku Babeli mlipo, kama mnataka kujenga nyumba, jengeni nyumba. Huku Babeli mlipo, kama mnataka kuoa, oeni. Kama mnataka kuanzisha familia, anzisheni. Lakini pia huku Babeli mlipo, ombeeni amani ya huu mji wa Babeli, kwa sababu mimi Mungu ninajua huu mji wa Babeli ukiwa na amani, na nyie mnaokaa huko mtapata amani. Sasa ule mstari wa 8, nataka tuangalie mstari wa 8. Baada ya Mungu kusema haya maneno yote, nyie wana wa Israeli mnakaa huku Babeli, utakieni amani, oeni, jengeni nyumba, fanyeni kila kitu. Mstari wa 8 anasema, maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli aseme hivi, manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha. Kwa maana kwa jina la Bwana hutabiri maneno ya uongo kwenu. Mimi sikuwatuma, asema Bwana.
Mstari wa 10. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Alafu ndio ule mstari wa 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunatafuta huu mstari maana yake nini? Huu mstari uliandikwa kwa watu ambao wako kwenye mateka. Sawa eh? Wako Babeli. Lakini changamoto moja waliokuwa nayo hawa watu ni watu ambao walikuwa na taarifa ya tofauti. Maana yake walinyanyuka manabii wengine wakaanza kuwaambia wale watu wa Babeli. Kipindi huu mstari unaandikwa, hawa watu walikuwa wamekaa Babeli muda wa miaka 8. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamekaa Babeli miaka 8. Lakini baada ya miaka 8 wakanyanyuka manabii. Ndo huu mstari Mungu anasema msiwasikilize hawa manabii. Walinyanyuka manabii wakaanza kuwaambia ya kwamba nyie msijali, baada ya muda mchache mtaondoka Babeli. Baada ya muda mchache sana mtaondoka Babeli na kurudi Yerusalemu. Lakini Mungu anakuja anasema hamtaondoka bado. Jengeni na nyumba, oeni, kwa sababu huku Babeli bado mnakaa sana. Alafu ndo anasema maana nayajua mawazo ninayowazia. Maana yake alikuwa anakuja anawaambia hawa watu wa Babeli, hawa watu wa Israel waliopelekwa Babeli, wamenyanyuka manabii, na hao manabii wanawaambia nyie baada ya muda mchache mtaondoka, baada ya muda mchache mtarudi Yerusalemu. Lakini wamesahau ya kwamba Mungu mwenyewe ndio alisema watakaa muda wa miaka 70. Maana yake walinyanyuka manabii wengine wakaanza kusema kitu tofauti na ambacho Mungu alikuwa amekipanga kwa ajili ya hili taifa. Sasa kupitia tumeshawajua hawa ni watu wa namna gani, ni watu ambao wamekaa Babeli miaka 8. Mungu anawaambia bado wana miaka 62 mingine ya kukaa Babeli. Kwa hiyo hakikisheni mnajenga na nyumba kabisa, mkae kabisa vizuri Babeli. Na huo ndio mpango wangu, kwa sababu ninayajua mawazo ninayowazia. Umewahi kujiuliza huu mstari unaandikiwa mtu ambaye yuko utumwani Babeli na ana miaka 62 mingine ya kukaa kwenye utumwa. Lakini Mungu anasema maana ninayajua mawazo ninayowazia. Ingekuwa ni rahisi sana huu mstari ungeandikiwa mtu ambaye anatoka Babeli kesho yake. Ingekuwa ni rahisi sana kuandikiwa mtu ambaye ameshatoka kwenye utumwa, amerudishwa Yerusalemu. Sasa kupitia hii story nataka tuangalie sifa kadhaa za mpango wa Mungu. Tuangalie sifa za mpango wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Sifa ya kwanza ya mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu unaambatana na taarifa. Unaambatana na taarifa. Hicho ni kitu cha kwanza. Maana yake kama unatamani kuona mpango wa Mungu kwenye maisha yako, unatamani kumpa Mungu nafasi nyingine ya yeye kutimiza ule mpango wake ulio mzuri, kitu cha kwanza cha kuwa nacho makini sana, una taarifa gani juu ya huo mpango? Kwa sababu kwa hii case study yetu, hawa wana wa Israel walikuwa wameanza kupewa taarifa nyingine. Maana yake walikuwa na vyanzo kadhaa vya taarifa. Walikuwa na vyanzo mbalimbali. Ndio maana kwenye ule mstari wa 8 anasema manabii walio kati yenu na wabashiri. Maana yake hivi ndio vilikuwa vyanzo vya taarifa kwa wale wana wa Israel. Lakini ukiangalia vizuri, hivi vyanzo vyote vya taarifa vilikuwa vinawatoa nje ya mpango wa Mungu.
Kwa hiyo maanake kitu cha kwanza cha kukitafakari sana, kama unatamani mpango wa Mungu uonekanike kwako, lazima ujue mpango wa Mungu lazima kuna taarifa itangulie kwanza. Maanake lazima Mungu aseme kitu, au lazima wewe ukae katika mazingira ambayo Mungu ataweza kukusemesha na kukupa details za huo mpango. Kwa sababu usipojua details za mpango, itakuwa ni rahisi sana wewe kutekeleza mpango ambao mtu mwingine Mungu amempa kwa ajili ya maisha yake. Tunaona kuna watu, mtu akifungua biashara, wengine wote tunakopi. Tunajuaga watu kwamba mmoja akifungua biashara fulani, sasa ile inawezekana ni taarifa ambayo Mungu amempa yeye na inafanya kazi kwake. As long as Mungu amekuweka duniani, maana yake Mungu alitengeneza mazingira kila mmoja awe na taarifa yake ya tofauti. Kama jinsi ambavyo vidole gumba havifanani, ukiangalia fingerprint hazifanani. Maana yake kila mmoja mbele za Mungu, Mungu anayo taarifa ya aina ya tofauti. Sasa kitu kama sisi Wakristo lazima tukiangalie vyanzo vyetu vya taarifa ni vyanzo gani? Hawa wana wa Israel walikuwa wanawategemea manabii wao. Walikuwa wanawategemea watu wanaosema tumeota ndoto. Lakini pia kitu kingine cha kuwa makini sana kwenye taarifa, sio kila taarifa nzuri imetoka kwa Mungu. Kwa mfano, nikuulize swali. Huyu nabii aliyekuja akawaambia wana wa Israel walioko Babeli kwamba mwakani mnaondoka Babeli, mnarudi Yerusalemu. Si taarifa nzuri sana? Si ndio? Lakini akaja nabii Yeremia akawaambia jengeni, mna miaka 62 bado. Katika mazingira ya kibinadamu ni taarifa mbaya, si ndio? Kitu kimoja kama Wakristo lazima tuwe makini sana. Sio kila taarifa mbaya imetoka kwa shetani. Kuna taarifa ambazo tunaweza tukawa tunaziona na tunasema hizi taarifa ni mbaya sana, lakini kumbe tafsiri yako ya neno mbaya ni tofauti sana na tafsiri ya Mungu ya neno mbaya. Ndio maana ukiangalia kwenye Biblia, Yusufu anawaambia ndugu zake, ninyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alinikusudia mema. Manake akati ndugu zake wanatafsiri kwamba kumtoa Yusufu kumpeleka Misri, tunamfanyia Yusufu jambo baya sana. Kwa Mungu waliandaa pati, kama wanafanya pati mbinguni, wangeweza wakaandaa pati kabisa. Leo Yusufu kaenda Misri. Accomplishment. Maanake kuna taarifa tunaweza tukawa tunaziona ni mbaya, lakini pia kuna taarifa tunaweza tukawa tunaziona ni nzuri, lakini kumbe zina lengo la kutotoa nje ya mpango wa Mungu. Ukipokea taarifa na unaiona ni nzuri kabisa, lazima uwe na uwezo wa kucheki pia ndani. Hawa wana Israeli waliambiwa msijenge, msiuombee Babeli, Babeli msiuombee kabisa. Tena Babeli ndo wanawatesa. Kwa hiyo ombeeni huyu mfalme wa Babeli hata afe. Lakini kumbe Mungu anataka ombeeni amani Babeli. Maanake kuna taarifa zinaweza zikawa zinakuja, ukiangalia kwenye maisha yako unaona hizi taarifa ni za kweli kabisa na ni nzuri, lakini kumbe zinatoka nje ya mapenzi ya Mungu. Maanake lazima tuwe tuna uwezo wa kurudi na kucheki katika ulimwengu wa roho. Lazima tuwe tuna uwezo wa kurudi na kucheki. Ukisoma kile kitabu cha Amos mlango wa 3 mstari wa 7. Ukisoma Amos mlango wa 3 mstari wa 7, Biblia inasema hakika Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Maana yake sio kila nabii au sio kila mtu ni mwongo. Lakini lazima uwe na uwezo wewe kama Mkristo kupambanua. Biblia inasema zijaribuni hizo roho. Maanake ile kwamba mtu kakuletea taarifa nzuri haqualify kwamba anasimama kwa ajili ya ule mpango Mungu aliouweka kwenye maisha yako. Anaweza akanyanyuka mtu hapa akawa anakueleza taarifa ambayo namna ambavyo maisha yako kwa sasa hivi ni mabaya, namna ambavyo huo ugonjwa hauwezi ukapona. Lakini kumbe hiyo ni taarifa Mungu anataka kukuingiza kwenye mpango ambao ukipita kwenye huo mpango mwisho wake utakuwa ni wa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuwe tayari kuchunguza vyanzo Vya taarifa. Maana yake kwenye huo mpango ambao unatamani Mungu autende kwenye maisha yako, inawezekana ni biashara, inawezekana ni kazi, inawezekana ni ndoa. Tafuta sana taarifa. Mungu una mpango gani na mimi? Una kusudi gani? Kwa sababu tumeshagundua kuna taarifa. Lakini pia kuwa makini sana na hivyo vyanzo vya taarifa. Kwa sababu hawa wana wa Israel, kama asingenyanyuka Yeremia, maanake ilikuwa ni rahisi sana wao kutoka kwenye mpango ambao Mungu ameupanga kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sifa ya kwanza, unaambatana na taarifa. Maanake lazima ujiulize kila wakati, nina taarifa gani juu ya hichi kitu ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yangu. Jambo la pili, nataka tuangalie mambo manne, nataka tuweke msingi leo juu ya mpango wa Mungu ili tutakaposogea mbele tena tuweze kuona namna gani tunaweza tukampa Mungu nafasi. Jambo la pili, una kusudi la kuleta mafanikio. Mpango wa Mungu una kusudi la kuleta mafanikio, au una kusudi la kufanikiwa kwenye kile kitu inachofanya. Ndio maana Biblia inasema kwenye Yeremia 29 mstari wa 11, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Tafsiri ya ile neno amani nyingine ni mafanikio, au kufanikiwa kwenye kile kitu ambacho Mungu amekileta kwenye maisha ya huyu mtu. Sasa ukisoma Biblia yako anasema ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Sasa kumbuka, watu walioandikiwa huu mstari ni watu ambao wako Babeli bado na hawatoki Babeli kesho wala kesho kutwa, wana miaka 60 bado. Maana yake ilikuwa ni rahisi sana wakiangalia kile kinachotokea waseme Mungu anatupitisha kwenye vitu vibaya. Mungu anatupitisha kwenye maeneo ambayo ni mabaya sana. Ndio maana Mungu ikabidi aseme ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Maana yake alikuwa anajaribu kuwaambia wale wana wa Israel, najua nyie mkiangalia kwamba mko Babeli na mko utumwani kwa miaka 70, ni rahisi sana mkadauti na mkasema yamkini hatuko kwenye mpango wa Mungu. Sasa huu mstari ulivyoandikwa haimaanishi sisi kukaa kwenye utumwa ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inakuonyesha ya kwamba kuna mazingira tunaweza tukawa tunayapita na tukiangalia kwa namna ya nje yanaonekana ni mabaya. Lakini Biblia inasema ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Maana yake katikati ya ule ubaya unaoonekanika kuna amani au kuna mafanikio fulani ambayo Mungu anayaona. Wana wa Israeli walivyokaa utumwani Babeli muda wa miaka 70, katika kitu ambacho Mungu alikuwa anakiumba ndani ya wana wa Israeli, alikuwa anaumba uwezo wao wa kumfanya Mungu awe ni Mungu wao. Maana yake alikuwa anaumba ule moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaumba moyo wa ibada katikati ya wana wa Israeli. Lakini wana wa Israeli walikuwa wakiangalia vile wanasema Mungu ametupitisha katika mazingira mabaya kabisa. Lakini kumbe katikati ya ule ubaya unaoonekanika, nyuma yake Mungu anakuwa tayari anajua mwisho wake kuna mema. Ukisoma kitabu cha Ayubu ule mlango wa 8 mstari wa 7, kwa mistari michache ambayo ukienda ukiisoma itakusaidia sana kujenga imani yako kuhusu mpango wa Mungu. Ayubu 8 mstari wa 7 anasema, tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Maana yake ni sifa ya mpango wa Mungu pale mwanzo kitu kuonekana kwa namna ambapo hakitamaniki, kuonekana kwa namna ambapo ni kidogo sana, ni kitu ambacho hakiwezi kuleta matokeo. Lakini kumbe mwisho wake, maana yake ukimpa Mungu muda zaidi. Kumbuka somo letu linasema mpe Mungu nafasi nyingine tena. Kwa kumbe inawezekana pale mwanzo Mpango wake ukiuangalia unauona ni mdogo sana. Biblia inasema japokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Katika kitu ambacho Mungu anasema na wewe jioni ya leo, kwenye hicho kitu ambacho unakifanya na unakiona bado ni kidogo sana, unakiona yamkini bado hakitamaniki, isikufanye ukate tamaa na ufikiri kwamba Mungu hayupo pamoja na wewe. Lile eneo ambalo unapita na unaona hakuna mtu anatamani, hakuna mtu anaona kuna jema liko hapo katikati. As long as unapita kwenye mpango wa Mungu, uwe na uhakika mwisho wake kutakuwa na amani, kutakuwa na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma kwenye Biblia yako, mara zote Mungu anapomfanikishaga mtu, siku zote nakwambiaga sana, mafanikio ya mwanadamu yanahitajika zaidi na Mungu kuliko ambavyo huyu mwanadamu anayehitaji. Nilipokuwa nasoma Roho Mtakatifu akanikumbusha kitu kimoja. Umewahi kujiuliza? Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, Biblia inaeleza namna ambavyo Daudi alimuua Goliath. Wangapi wanafahamu story ya Daudi kumuua Goliath? Alichukua jiwe akamuua Goliath. Nani alimsaidia Daudi kumuua Goliath? Si ni Mungu, si ndio? Maanake uweza wa kimungu ulikuwa ndani ya Daudi na Daudi akafanikiwa kumuua Goliath. Lakini swali langu lingine, ule muujiza wa kumuua Goliath umemfaidisha nani zaidi, Daudi au Mungu? Ngoja nikufikirishe zaidi. Daudi aliishi miaka kadhaa akafariki, si ndio? Alikuwa mfalme, aliishi miaka kadhaa. Leo hii tukisoma story ya Daudi kumuua Goliath, anayenyanyuliwa pale ni Mungu wa Daudi. Maanake kuna vizazi vingi sana vinamtaja Mungu wa Daudi, havimtaji Daudi. Maana yake akati Mungu anamsaidia Daudi kufanikiwa kumuua Goliath, Mungu alikuwa anajua kuna siku sisi tutakaa Sinza na tutasoma story ya Daudi kumuua Goliath. Kwa hiyo nikimfanikisha Daudi amuue Goliath, kuna siku nitasomwa vizazi na vizazi. Huyu Daudi atakufa, atafurahi, atakuwa mfalme na ataona amefurahi sana. Lakini kwa mimi Mungu, kufanikiwa kwa Daudi, vizazi na vizazi na vizazi watakuwa wanasema yuko wapi Mungu wa Daudi? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hiyo ni kukuonyesha kwamba mafanikio ya Daudi yalihitajika zaidi na Mungu. Sasa sisi ndo Daudi wa kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake lazima ujue kwenye maisha yako, wewe ukiangalia maisha yako unaangalia lifespan, utaishi miaka 100, 120, sijui miaka mingapi. Wewe unaangalia Mungu akufanikishe ili uishi miaka 120, 150 uishi vizuri. Lakini Mungu anaangalia akufanikishe ili vizazi na vizazi viseme yuko wapi Mungu wa kwako. Mwambie jirani yako, yuko wapi Mungu wako? Maana yake vizazi vyetu vinatakiwa vijue ya kwamba kuna siku tuliishi duniani. Sasa kama Mungu anayaangalia maisha kwa namna hiyo, lazima ujue yeye ndo yuko interested na mafanikio yetu kuliko sisi. Maana yake Daudi angefeli kumua Goliath, mpaka leo kwanza yamkini isingeandikwa, tusingeweza kusema yuko wapi Mungu wa Daudi. Maana yake Mungu angekosa utukufu. Ndio maana Yesu alipokuja duniani, katika kitu kimoja alichokuwa anawaambia wanafunzi wake sana, ombeni. Anawaambia ombeni. Hata sasa hamjaomba bado, ombeni ili Baba atukuzwe kupitia ninyi. Kwa maana yake lazima tuwe na uhakika kwenye huo mpango Mungu aliyokupa, lazima uwe na uhakika mwisho wake kuna mafanikio makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mwisho wake kuna mafanikio makubwa. Mimi nakwambia haijalishi saizi unapita katika kipindi gani, unapita katika mazingira gani. Tumesoma kuhusu wana wa Israel na kuhusu walivyokuwa Babeli, ili na wewe ujue yamkini kuna watu wengine wakisomaga huu mstari wanasemaga huu mstari yamkini haunihusu. Huu mstari unawahusu watu waliofanikiwa sana. Lakini leo Roho Mtakatifu amekuonyesha kwamba huo mstari unawahusu watu ambao hata wako kwenye situation ambazo ni mbaya kuliko ulizo nazo. Maana yake hata wewe Roho Mtakatifu anasema anayajua mawazo anayokuwazia. Maana yake hata wewe, hao watu walikuwa utumwani. Maana yake hata wewe kwenye huo utumwa ambao upo, Mungu bado anayajua mawazo anayokuwazia, lakini sio tu anayajua, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaelewana hapo? Kwa maana yake tuwe na uhakika mwisho wake, mwisho hicho kitu Mungu alichokupa, ukiendelea kumpa Mungu muda zaidi wa kukifanya, mwisho wake lazima mafanikio yataonekanika. Tuingie kipengele cha tatu. Sifa ya tatu ya mpango wa Mungu, umefungwa kwenye muda. Mpango wa Mungu umefungwa kwenye muda au una kipengele cha muda. Hasa katika mahali ambapo natamani unisikilize kwa makini sana ni hapa. Kwa sababu katika sehemu ambayo kama wanadamu kinatusumbuaga sana ni sisi kutamani kila kitu tulichoahidiwa tukipate leo au tukipate jana. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua huduma au ukifungua kanisa, alafu kaliita jina la hili kanisa ni Now Now Ministry, watakuja watu wengi sana. Unaelewa maana ya Now Now Ministry? Maana yake ni kwamba mtu akienda pale Now Now saa hiyo hiyo hatakuwa na kipengele cha kusubiri. Sasa tusome kwenye Biblia. Biblia inasema Yeremia 29 ule mstari wa 11 anasema ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Pale mwisho anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana yake huu mstari kirahisi hasemi kuwapa ninyi tumaini siku zote. Anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu. Maana yake kuna muda ambao kwenye maisha ya mwanadamu huyu anayeandikiwa kutakuwa na tumaini litaonekanika. Na Biblia inasema hizi ni siku zenu za mwisho au ni siku zenu za mbeleni. Kusoma Biblia ya Kiingereza. Maanake kuna siku ambazo Mungu amezikusudia kwenye mpango wake. Hizi ni siku zitakazokuwa na tumaini. Hasa kinachotokea, kumbuka nimekuambia hawa wana wa Israel walikuwepo Babeli na huu ulikuwa ni mwaka wake wa 8. Walikaa Babeli muda wa miaka 70. Maana yake Mungu anasema kuna siku ambazo katika huu mpango wangu tumaini litaonekanika na litakuwa kubwa. Hasa kwa lugha rahisi, kama anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho, maana yake kama unatembea kwenye mpango wa Mungu na bado haujaona tumaini, maana yake hizo siku sio siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kama Biblia inasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho, kama unatembea kwenye mpango wa Mungu na bado tumaini halijaonekanika, maana yake bado sio mwisho wa huo mpango wa Mungu. Kwa sababu alijaribu kuweka indicator ya kwamba mwisho wa mpango wangu, nikianza kitu na wewe, ile siku ambayo ninasema nimemaliza, indicator mojawapo ya mimi kumaliza ni kwamba utakuwa na tumaini kubwa sana. Hasa kinachotokeaga kama wanadamu, tunatakaga kupata tumaini siku zetu za mwanzo na wala sio siku za mwisho. Maanake tunataka Mungu anapoanza kufanya kitu kwenye maisha, kuanzia ile siku ya kwanza tuanze kuelewa kila kitu anachokifanya. Biblia inasema Mungu ana mpango wa kumpa mtu tumaini siku zake za mwisho. Kwa maana yake kwenye hicho kitu ambacho Mungu amekupa cha kukifanya, ukiona bado tumaini halionekani, ujue bado kuna muda Mungu anauhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ujue bado Mungu anahitaji muda. Na ndio maana Mungu ametupa ile somo, anasema tumpe nafasi nyingine tena. Maanake kuna vitu ambavyo alivianza kuvifanya kwenye maisha yetu Na tukafika katikati, baada ya mwaka mmoja, baada ya siku moja, baada ya mwezi mmoja, baada ya masaa machache, tukasema hatuoni tumaini, ngoja tuache. Mimi nakwambia kitu kimoja ambacho mtu kama Mkristo anatakiwa awe nacho, lazima awe na moyo wa kutokukata tamaa. Ndio sifa ya kwanza ya Mkristo, lakini awe na moyo wa kuwa na msimamo mkubwa sana kwenye kile kitu ambacho Mungu amempa kukifanya. Awe na msimamo ya kwamba as long as bado sijaona tumaini, maana yake God is not done with me yet. Ile kwamba bado sijaona tumaini kwenye hii biashara ambao nina uhakika kabisa Mungu alinisemesha, niwe na uhakika Mungu bado hajamaliza. Maana yake yeye bado yuko kazini. Angekuwa amemaliza, indicator mojawapo ingekuwa ni kuona tumaini. Ngoja nikuonyeshe tofauti ya namna Mungu anavyoona muda. Tofauti ya Mungu anavyoona muda na namna binadamu anavyoona muda. Ukisoma kitabu cha Habakuki mlango wa pili, Habakuki mlango wa pili mstari wa 3. Habakuki 2 mstari wa 3. Neno la Mungu lililokuja kwa Habakuki. Mungu akamwonyesha Habakuki njozi, akampa maono makubwa. Ule mstari wa 3 nataka tuangalie. Anasema Habakuki mlango wa pili mstari wa 3 anasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Manake Mungu anajaribu kumwambia Habakuki, hichi kitu nilichokusemesha, hichi kitu ambacho nimekipanga kwa ajili ya maisha yako, kimefungwa katika muda. Kuna wakati, lakini huo wakati hii njozi inafanya haraka sana ili iweze kukamilika ndani ya huo wakati, na wala haitasema uongo. Manake Mungu anajaribu kusema na wewe jioni ya leo. Kuna watu ambao Mungu amewasemesha vitu vingi, amewapa maono mengi, lakini wakiangalia wanaona yamkini bado hayajatimia. Biblia inasema kuna wakati ulioamriwa kwa ajili ya hicho kitu. Ile kwamba Mungu alikusemesha, uwe na uhakika wakati wako unakaribia kufika. Mimi nakwambia kama kuna kitu Mungu amekusemesha, endelea kusimamia ile neno ukiwa na uhakika kuna wakati unakaribia, na inawezekana huo wakati ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambao Mungu ameukusudia kwa ajili ya kulitimiza hilo kusudi. Lakini anasema mbele, anasema ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Ukisoma mstari hapo anasema kukawia kuwili. Anasema ya kwanza ijapokawia, afu ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Ukisoma mstari unaweza kufikiri umekosewa. Anasemaje ijapokawia, alafu mwishoni anasema haitakawia? Maanake Mungu anajaribu kumwambia mwanadamu, kuna siku unaweza ukawa unaishi maisha ukafikiri umekawia sana. Ndio huku kukawia kwa kwanza. Anaposema ijapokawia ingojee. Hii kukawia ya kwanza ni tafsiri ya kibinadamu ya kukawia. Maana yake anafika mahali anasema nimemngojea Mungu sana lakini nimechelewa. Nimemngojea Mungu sana, nimemwomba Mungu sana, Mungu amekawia kuja. Sasa Mungu anasema utakapopita katika hayo mazingira, ijapokawia wewe endelea kungoja, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Maana yake Mungu anasema katika kile kitabu alichokiandika kule mbinguni bado haujachelewa. Mungu anasema na wewe jioni ya leo, yale maono yote aliyokupa kwenye maisha yako bado haujachelewa. Nasema bado haujachelewa. Hata kama unaona wengine wanakimbia sana kuliko wewe, wanaishi vitabu vyao, wewe ukiishi kwenye kitabu cha kwako, kama ni kwenye mpango wa Mungu na mtu akakupita. Unajua nilikuwa nasoma kuhusu, ukisoma magari ya aina tofauti tofauti, Kuna magari ambayo yana uwezo wa kukimbia spidi kubwa sana kwa muda mfupi, lakini hayawezi kubeba aina fulani ya mizigo. Kwa hiyo ile kwamba ile gari lina spidi sana haifanyi gari lingine lione wivu spidi ya ile gari. Kwa mfano semi-trailer likija na gari dogo labda Crown, Crown linakimbia kuliko semi-trailer, lakini kuna siku semi-trailer limeonea wivu Crown, kwa sababu semi-trailer linajua kwenye kitabu cha mtengenezaji wake kimetengenezwa libebe mizigo mizito. Sijui kama unanielewa. Ukiweza kuishi kwenye kitabu chako, hautaweza kukimbizana kwenye muda wa mtu mwingine. Maanake utajua kuna kitu ambacho Mungu amekipanga kwa ajili yako. Wakati wengine wanasema umekawia sana kupata kazi, umekawia sana kuolewa, lakini unajua kuna kitu kikubwa Mungu amekipanga kwa ajili yako na ametengeneza package, na hii package inahitaji muda. Kwa wapishi wanaelewa, vile vyakula vinavyochukuaga muda mrefu kupika ndo vitamu, si ndio? Yes. Ukiona mtu amepika chakula haraka haraka akakupa, hicho sio kitamu. Kwa ile kwamba umemngojea Mungu kwa muda mrefu ndio inakufanya ujue Mungu kuna kitu kikubwa anakitenda kwako. Ndio maana Biblia inasema ijapokawia. Maanake kuna vitu tunaweza tukawa tunavitamani kuviona leo, na hivyo vitu vimetukosanisha sana na Mungu. Kuna vitu ambavyo tumetamani kuviona sana leo na Mungu hajatujibu, na vikatufanya tumkasirikie sana Mungu. Kitu kimoja cha kukumbuka kila wakati kwenye maisha, baraka yoyote inaweza ikageuka laana kama inakuja katika muda ambao haujakusudiwa. Baraka yoyote inaweza ikageuka kuwa ni laana kubwa sana kama ikija kabla ya ule muda ambao umekusudiwa. Unaweza ukawa ni mzazi na unafikiri kumpa mtoto wako gari akiwa mdogo ni unampa baraka kubwa sana, lakini inaweza ikawa ni laana kwake. Akaenda spidi kubwa akapata ajali. Kilichomfanya apate ajali ni kwa sababu muda wake wa kumiliki lile gari ulikuwa bado. Maanake kuna baraka nyingine ambazo Mungu anajua akitupa sasa zitaenda kugeuka na kuwa laana. Sasa kwa vile Mungu anatupenda, anahakikisha hizi baraka anazisubirisha mpaka siku zetu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaposema siku za mwisho, sio siku za mwisho wa maisha yako, lakini ni siku za mwisho za hicho kipengele cha huo mpango Mungu alionao. Maanake Mungu anaweza akawa amekupa vitu vingi vya kufanya. Amekupa biashara hii ufanye kwa miaka miwili, alafu baada ya hiyo miaka miwili uanze biashara nyingine. Maana yake mwisho hiyo miaka miwili ndio mwisho wa hiyo biashara. Kwa kuna milango Mungu anaweza asiifungue leo akaifungua baada ya miaka miwili, kwa sababu anajua akiifungua leo inaweza ikageuka na kuwa laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima sana tuwe very sensitive kwenye chochote ambacho Mungu amekusemesha. Kipengele cha muda ni kipengele gani? Kipengele cha muda, kuna muda gani ambao unahusiana na huo mpango? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizi ni sifa tatu. Ngoja tuangalie na sifa ya nne. Sifa ya nne ya mpango wa Mungu. Sifa ya nne. Sifa ya nne ni mpango ambao unamkaribisha mwanadamu. Unamkaribisha mwanadamu ili aufahamu. Ni mpango unaomkaribisha mwanadamu ili aufahamu. Ni mpango unaomkaribisha. Ile kwamba unamkaribisha mtu, maana yake Mungu hakulazimishi.
Ufahamu mpango wake kwenye maisha yako. Mungu hamlazimishi mwanadamu. Kwa sababu ukisoma kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza na wa pili na wa tatu, unaeleza namna ambavyo mwanadamu alishaukataaga mpango wa Mungu. Mwanadamu alishaukataa mpango wa Mungu kabisa pale bustani ya Eden. Mungu alivyomuumba mwanadamu akamweka bustani ya Eden, akamweka aishi kwenye mpango wake kwa namna fulani, akamweka aishi kwenye Eden, akamwambia kula matunda yote, fanya kila kitu, lakini usile ule mti wa katikati, ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kitendo cha mwanadamu kula ule mti, maana yake kulikuwa kunapeleka picha kwa Mungu kwamba huu mpango wako ulionipa siutaki. Sio kama tunaelewana hapo. Kitu alichokifanya Adam, na sisi ni wana Adam, tumezaliwa kutoka kwa Adam, kilikuwa kinampa ujumbe Mungu ya kwamba huu mpango uliotupa ni mzuri, lakini hatuupendi. Tumekutana na nyoka, ametupa mpango wake mwingine unaonekana ni mzuri zaidi kuliko wa kwako. Kwa hiyo tunaomba tu tupe uwezo wa kuchagua. Kwa hiyo tangia bustani ya Eden, Mungu hamlazimishi mwanadamu kupita kwenye mpango wake, lakini Mungu anatoa ukaribisho. Lakini pia kitu cha pili, Mungu hauachii mpango wake ujulikane na kila mtu kwa sababu kadhaa. Kwa sababu ni rahisi sana shetani akishajua mpango wote Mungu alionao kwa ajili yako kufika kule mwisho na kutengeneza mazingira na kuuharibu kabla haujakuwepo. Kwa hiyo Mungu anatengeneza mazingira kwamba mwanadamu kama anautaka huu mpango aje kwangu. Ndio maana ukisoma Yeremia 29 ule mstari wa 11 pale mwanzo anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia. Hasemi ninyi mnayajua, hasemi dunia inajua, anasema mimi Mungu ninayajua mawazo ninayowazia. Maanake kuna mawazo ninayowazia ambayo hata nyie hamuyajui. Naweza nikawa nimewapa sifa zake kwamba ni mawazo ya amani, ni mawazo ya hivi, ni mawazo ya vile, lakini details zake hamzijui. Anayejua hizo details ni mimi Mungu. Lakini mimi Mungu ninamkaribisha kila mwanadamu. Ndio maana ukisoma ule mstari wa 12, Yeremia 29 mstari wa 12, baada ya kusema nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ule mstari wa 12 anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mstari wa 14, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Maanake Mungu anasema huu mpango nilionao, pamoja na kwamba ni mzuri, pamoja na kwamba mwisho wake kuna tumaini, lakini siuachii tu kwa ajili ya kila mtu kuufahamu. Lazima wewe kama mwanadamu uje. Na anasema mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Alafu mstari wa 14 ukiingia pale mbele anasema nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa. Maana yake kabla ya Mungu kuwaelezea wana wa Israeli mpango wake, kabla ya Mungu kuanza kutenda kitu kwenye maisha ya wana wa Israeli, kuna kitu Mungu alikitaka kwanza. Alisema mtaniita kwanza, lakini mkishaniita mtakwenda na kuniomba, nitawasikiliza. Mtanitafuta na kuniona, mtanitafuta. Nataka ukumbuke sana hapo anaposema mtanitafuta. Mwambie jirani yako mtanitafuta. Manake Mungu anaposema mtanitafuta, hasemi mtautafuta mpango wangu. Anaanza kuambia wana wa Israeli, mtanitafuta mimi kwanza, alafu na kuniona, kwamba mtakaponitafuta mtaniona. Kabla ya kuona mpango wangu mimi kama Mungu, itabidi mnitafute mimi kwanza.
Alafu mtakaponiona mimi nitaonekana kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtanitafuta na kuniona, alafu mkishaniona na mimi kama Mungu nitaonekana kwenu. Maana yake ili Mungu kuachia mpango kwenye maisha ya mwanadamu, Mungu ampe zile details. Mungu anasema kabla ya wewe kuja kuutafuta mpango wangu, anza kunitafuta mimi kwanza. Na unajua kwa nini Mungu anataka umtafute yeye kwanza? Kwa sababu itakuwa ni rahisi sana wewe kushirikiana naye kwenye huo mpango. Ukijua Mungu anafanyaje fanyaje kazi, itakuwa ni rahisi sana wewe kushirikiana naye. Ndio maana akawaambia wana wa Israeli, msipambane kwanza kutafuta mpango wangu, japokuwa najua mnautaka, nimeshawaambia ni mzuri, lakini anzeni kunitafuta. Lakini mkiwa mnanitafuta, mjue mwisho wa kunitafuta, mkishaniona na nikijifunua kwenu, mwisho wake nitaufunua ule mpango niliowapa. Kitu Mungu anachotaka kukiumba ndani yetu. Mungu yuko tayari sana kwa ajili ya kusema na sisi kwenye maeneo mbalimbali ambayo tumekuwa tunamngojea. Yuko tayari kuufunua ule mpango wake. Yuko tayari kusema na sisi kwa lugha ambayo tutaelewa anafanyaje fanyaje kazi. Yuko tayari kukuonyesha. Wiki ijayo tutaingia kwenye kipengele kingine, lakini kitu kimoja ambacho Mungu ameniahidi ndani ya haya masomo ni kwamba Mungu anaenda kujifunua kwa mtu binafsi binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kiu Mungu alionayo ni kuwa na personal fellowship na wewe. Maana yake ni kuwa na uwezo wa kutenda kazi pamoja na wewe. Ndio maana amekuambia mpe nafasi nyingine moja. Hata kama ulikuwa umeshamkasirikia kabisa, umeshasema sitaki tena, simtaki tena huyu Mungu. Mungu anataka kujifunua kwa namna ambavyo nafsi yako itakuwa inaelewa kwamba kweli nikimpa Mungu nafasi nyingine moja kwenye maisha yangu, nitaenda kuona matokeo ya hichi kitu alichokisema. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu anawaambia wana wa Israeli, mnitafute. Kitu kimoja ambacho najaribu ni kiumbe ndani yako, tengeneza mazingira ya kutamani kujua na kumuona Mungu na kujua mawazo ya Mungu kwenye maisha yako. Tamani sana kujua Mungu amepanga nini kwa ajili ya maisha yako. Lakini sio tu Mungu amepanga nini, lakini Mungu anatamani kuona vitu gani. Biblia inasema hapa, mtanitafuta na kuniona. Alafu pale mstari wa 18 anasema nami nitaonekana kwenu. Kuna tofauti kati ya wewe kumuona Mungu na Mungu kujionyesha kwako. Ni level tofauti. Kuna tofauti kati ya wewe kumuona Mungu kwenye eneo fulani na Mungu kujionyesha. Maana yake Mungu kujionyesha ni ataonyesha ni vitu gani anavitamani, ataonyesha feelings zake, ataonyesha ni vitu gani, ni kiu gani aliyo nayo. Ndio maana Biblia inasema Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu. Maana yake kuna kukaa ndani ya Yesu na Yesu kukaa ndani yetu. Kitu Mungu anachotaka kukiumba kwako jioni ya leo ni kwamba hata kama umefika mahali umekata tamaa, umefika mahali hauoni tena Mungu anawezaje kufanya kitu, Mungu anakukumbusha kwamba mpango wake kwake bado upo. Bado anao mpango kwa ajili yako. Bado anayo mawazo mazuri kwa ajili yako. Ile kwamba bado haujaona tumaini, uwe na uhakika bado mwisho wake haujafika. Ukimpa nafasi zaidi, ukimpa nafasi zaidi, ukikaa barazani pake, ukajaribu kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza ili ujue ni nini alichokipanga, kuna kitu Mungu atasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwe na uhakika kabisa Mungu anaenda kusema na sisi kwa namna ambavyo tutaanza kumuona katikati ya yale mambo madogo yanayotokea kwenye maisha yetu. Mungu ataanza kukusemesha kwamba katikati ya hili eneo mimi nipo, mimi nipo, nipe muda zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Wiki ijayo tutasogea mbele kidogo, tutaangalia namna ambavyo mwanadamu anaweza akapata changamoto akitaka kufanya kazi kwenye mpango wa Mungu pasipo kumfahamu Mungu vizuri. Kwa hiyo tutaingia wiki ijayo. Lakini leo tunachotamani twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu kwamba tunatamani huu mpango wake ukaonekanike kwenye maisha yetu. Kila mmoja ana eneo lake analolifahamu. Kila mmoja ana eneo ambalo anajua kwenye ile eneo ninatamani ni uone mkono wa Mungu, ni uone ule mpango wa Mungu. Tumwambie Mungu anavyozidi kutufundisha hili somo, kwenye kila eneo la maisha yetu Mungu akaonekanike kwa uaminifu na kwa ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hata pale tulipokata tamaa, tuwe na uhakika na uwezo wa kumwambia Mungu tunakupa nafasi nyingine tena. Pale ambapo tulisema hatutamshirikisha tena Mungu, pale ambapo tulisema tutatumia akili zetu, tutatumia hela zetu, tutatumia ujuzi wetu, tumuombe Mungu aiponye mioyo yetu na tuweze kuuamini ule mpango wake tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa tuna hiyo prayer point moja kwamba kupitia hili somo Mungu azidi kusema na sisi binafsi, lakini Mungu azidi kutengeneza mazingira ndani yetu ya kwamba ule mpango wake kwetu ukatimilike na ukaonekanike. Amen. Wangapi tumeelewa? Wangapi tunatamani kuona mpango wa Mungu kwenye maisha yetu? Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Wakati praise team wanapanda, tutamwabudu Mungu. Tutamwabudu Mungu. Tutaiaddress yale maeneo ambayo yamkini ulishakata tamaa kabisa, ulishasema hili eneo nimemngojea sana Mungu, hili eneo simpe tena Mungu nafasi. Tutakaposogea mbele tutakuja kujifunza namna ambavyo pia shetani anaweza akakaa hapo katikati kwa lengo la kukufanya utoke kwenye ule mpango wa Mungu. Kwa sababu katika kitu ambacho shetani anatamani sana kwenye maisha ya mwanadamu ni kumtoa kwenye lile kusudi ambalo Mungu alimuumbia. Lakini kwa leo tumwambie Mungu yale maeneo ambayo yamkini umeshakata tamaa, yale maeneo umesema huku mpango wa Mungu yamkini siutaki tena, tumwambie Mungu tunampa nafasi nyingine. Lakini tumwambie Mungu tunapompa hiyo nafasi ajifunue kwetu na tuuelewe mpango wake na tumuelewe yeye zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusimame kwa miguu yetu, tutaenda kumwabudu Mungu. Wakati tunamwabudu Mungu na huu wimbo, Roho Mtakatifu atakuwa anakusemesha maeneo mbalimbali ambayo amekusudia kwenye hili somo. Kwa hiyo atakuwa anakukumbusha kwenye eneo hili, kwenye eneo hili. Hayo maeneo utakuwa unayataja sawa sana Roho Mtakatifu atakapokuwa anakuongoza, kwa sababu ni maeneo ambayo Mungu ataenda kuingia na kukurudisha kwenye ule mpango ambao Mungu aliupanga kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa sensitive wakati tunamwabudu Mungu, tutakapoingia kwenye maombi, kuwa very sensitive na hayo maeneo nitakupa nafasi, utakuwa unayataja, na utakapokuwa unayataja mwambie Mungu ule mpango wake, ile master plan aliyokuwa nayo ikaonekanike kwako.
Sijui utendavyo,
Yes.
kile nachojua ukiamrisha vinakamilika. Sijui ufanyavyo,
Yes.
sijui utendavyo, kile
Rapatozete. Yes.
ukiamrisha vinakamilika.
Yes.
Sijui utendavyo,
Yes. Mwambie Mungu, mwambie
sijui ufanyavyo Yesu,
kwamba haujui anatendaje, lakini as long as ni mpango wake, Una uhakika vitakamilika. Una uhakika kwamba vitakamilika. Yes.
Ukiamrisha vinakamilika.
Yes. Yes.
Unaweza yote,
Yes. Yeye ni Mungu anayeweza yote.
unaweza yote.
Anaweza yote maishani mwako. Declare before him kwamba anaweza vyote. Yes.
Kile
Rapoto zetere mando rekata zapato.
ukiamrisha vinakamilika.
Yes, mwambie, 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 mwambie. Onyesha imani ulio nayo kwenye ule mpango wake kwenye maisha yako.
Unaweza yote,
Muonyeshe kwamba bado unaamini ya kwamba anao mpango mzuri kwa ajili yako.
Yesu, unaweza yote.
Anayo mawazo mazuri kwa ajili yako. Anayo mawazo mazuri kwa ajili yako. Rapa kote zete rebo sata. Rapo sekerebo sata.
Kile nachojua
Rapa korebo sata. Yes.
kwa neno lako vinakamilika.
Yes, unaweza kwenda mbele za Mungu kwa dakika 5. Yale maeneo ambayo unatamani kuona mkono wa Mungu, unatamani kuona mpango wa Mungu ukiwa halisi kwenye maisha yako. Inawezekana kuna maeneo umepita umekata tamaa. Kuna maeneo ambayo ukiangalia umefika mahali umesema huku Mungu hawezi kufika, huku Mungu hawezi kunivusha. Lakini umesikia neno lake ya kwamba yeye ana mawazo mazuri kwa ajili yako, ya kwamba tangia kuwekwa misingi ya ulimwengu alishapanga siku kwa ajili yako, kwamba chuoni mwake ziliandikwa siku zote zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Hebu mwambie Mungu jioni ya leo, hata haya maeneo ambayo yamkini ulishasema mpango wake hauwezi kufanya kazi, ulishasema mpango wake hauwezekaniki, muonyeshe namna ambavyo una imani na yeye, namna ambavyo una imani na yeye, namna ambavyo una imani na yeye, namna ambavyo unampa nafasi nyingine tena, namna ambavyo unampa nafasi nyingine tena. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, anakusikia, anakusikia. Onyesha imani ulio nayo, onyesha imani ulio nayo, onyesha, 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 onyesha hiyo imani. Lia mbele za Bwana, mwambie Bwana, kuna maeneo ambayo yamkini ulishamkasirikia, kuna maeneo ambayo ulisema amechelewa, kuna maeneo ulisema amechelewa kwa kuwa uliona wengine wamejibiwa na wewe hujajibiwa. Kuna maeneo ulisema kwako haitaweza kufika kwa kuwa wengine walijibiwa kabla ya kwako. Lakini mwambie umejifunza ya kwamba yeye ni Mungu ambaye hachelewi wala hakawii, hachelewi, hachelewi, hachelewi wala hawai, hachelewi wala hawai, ya kwamba bado muda wa kwako unafika, ya kwamba season yako inakaribia sana. Muonyeshe, muonyeshe hiyo imani ulio nayo. Show him, show him that faith, show him that faith. Muonyeshe hiyo imani ulio nayo, muonyeshe hiyo imani ulio nayo. Rapoteze teremando rekatoze teremanda. Nenda mbele zake kwa toba. Hata kama kuna eneo ambalo ulimkasirikia ukasema asihusiane na wewe tena, asijishughulishe na wewe tena, ukasema kama Mungu ni wa namna hii haumtaki tena, ukasema kama ni wa namna hii haumtaki tena. Nenda mbele zake kwa toba, mwambie akurehemu, mwambie akurehemu na azidi kujifunua kwako, na ule mpango wake kwako uzidi kuonekanika, ule mpango wake kwako uzidi kuwa dhahiri. Yamkini ulikuwa haufahamu, yamkini ulikuwa haufahamu, ndio maana ulifika katikati ukashindwa kutembea kwenye kusudi Mungu alilolipanga kwa ajili yako, ukashindwa kutembea kwenye kusudi. Yamkini uliwaangalia majirani zako, uliwaangalia wengine waliobarikiwa, na ukafanya ukamkosea Mungu, ukamkasirikia Mungu. Nenda mbele zake kwa toba, nenda mbele zake kwa toba, nenda mbele zake kwa toba. Rapatozete rapapapa zeketere mandoretaza retezekere bosata rapakote zekete ramandore basata. Nenda mbele zake kwa toba, nenda mbele zake kwa toba, nenda mbele zake kwa toba, Nenda mbele zake kwa toba. Rapakotezea. Mrudishe tena kwenye hayo maeneo. Mrudishe tena kwenye hayo maeneo ambayo yamkini ulishamkasirikia, ulishasema haya maeneo hawezi kufika. Mrudishe tena kwenye hayo maeneo. Mkaribishe, mkaribishe, mkaribishe. Onyesha kiu ulionayo ya kutamani kuona ule mpango wa Mungu kwenye kila eneo la maisha yako. Ule mpango wa Mungu kwenye kila eneo la maisha yako. Rapatoze, rekatoze taramando, zepakerebasota, rapapato, zekerepatozeha, rapakorebasata, rapakorebasata. Nenda mbele za Bwana, una dakika mbili, una dakika mbili. Kuna wengine wakati wanaomba, Roho Mtakatifu anawasemesha maeneo ambayo Mungu alikuwa anatamani kushirikiana na nyie, lakini umeshindwa kumuona. Alitamani kushirikiana na wewe sana, lakini ukashindwa kumuona. Mungu anakuonyesha hayo maeneo, anakupa invitation tena, anakupa invitation tena, anakuonyesha bado ule mpango wake kwako ni mzuri, bado ule mpango wake kwako ni mzuri, bado mpango wake kwako hajamalizana na wewe, hajamalizana na wewe, bado sio mwisho wake, bado sio mwisho wake. Anakuonyesha hayo maeneo, unaweza ukayataja mbele za Bwana, unaweza ukayataja mbele za Bwana. Rapakoteze, rapateze katoza. Taja hayo maeneo ambayo unatamani kumuona Bwana tena, ambayo unatamani kumuona Bwana tena, ambayo unatamani kuona ile master plan ya Bwana ikionekanika kwenye hayo maeneo. Yataje hayo maeneo, yataje hayo maeneo, na uwe na uhakika Mungu anaenda kujionekanikia hapo, Mungu anaenda kujifunua hapo, anaenda kuonekanika, anaenda kuonekanika. Na anapoonekanika yeye, uwe na uhakika na mpango wake unaonekanika. Anapoonekanika yeye, na mpango wake unaonekanika hapo, na mpango wake unaonekanika. Rapakoteze. Una dakika moja, una dakika moja. Taja, taja hayo maeneo, usitaje machache, taja yote, yale maeneo yote ambayo unatamani kuona nguvu za Bwana, unatamani kuona mapenzi ya Bwana yakitimia, unatamani kuona zile siku zilizoandikwa kwenye kile kitabu ukiziishi, ukiziishi kama Bwana alivyoziandika, kama Bwana alivyoziandika. Kuna siku zako zilizoandikwa. Hayo maisha unayoyaishi sio yaliyoandikwa kwenye kile kitabu chako, sio yaliyoandikwa kwenye kile kitabu chako. Mungu anakupa invitation ya kuishi kitabu chako, ya kuishi kitabu chako. Rapakote repozeta. Una dakika moja, una dakika moja. Kuna wengine Mungu anawasemesha, anawafungua macho yao, wanaona vilivyoandikwa kwenye vitabu vyao, wanaona uchumi ulioandikwa kwenye vitabu vyao, wanaona ndoa zilizoandikwa, wanaona biashara zilizoandikwa, wanaona maono makubwa yaliyoandikwa. Mungu yuko tayari, yuko tayari kuyafanya yawe katika uhalisia, kuyafanya yawe katika uhalisia, lakini anahitaji umruhusu, anahitaji umtafute, anahitaji umtafute. Na anasema utakapomtafuta ataonekanika kwako, ataonekanika kwako, na ule mpango wake utaonekanika kwako, na ule mpango wake utaonekanika kwako. Rapakotezeta repakateze. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya neno lako. Baba, tunajua unayo makusudi kwa ajili ya maisha yetu. Baba, tunajua ndani ya kile kitabu cha kwetu umeandika siku zote ulizoziamuru katika maisha yetu kabla hazijawa bado. Baba, tuna uhakika kabisa tutaenda kuziishi, tutaenda kuziishi sawa sawa na mapenzi yako, tutaenda kuziishi sawa sawa na makusudi yako, na ule mpango wako ulioandika kwenye maisha yetu utaenda kuwa halisi. Baba, tumekukaribisha tena hata kwenye yale maeneo ambayo yamkini kwa muda mrefu tulisema yamkini tutaacha kukutafuta wewe, lakini leo tumekurudisha tena kwenye boti. Tumekurudisha tena kwenye boti yetu, tukiwa tunajua hizi dhoruba utaenda kuzituliza, tukiwa tunajua ile bahari utaenda kuikemea pepo na itaenda kukaa sawa na kuwa shwari, kwa kuwa wewe uko ndani ya hii boti.
Ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba uzidi kusema nasi, kama ni kwa njia ya ndoto, kama ni kwa njia ya maono. Sema na sisi juu ya uzuri wa ule mpango wako kwetu. Sema na sisi juu ya uzuri ya yale maono uliyotupa. Sema na sisi Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba na kushukuru. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Hayo makofi hayajatosha, mpigie Bwana Yesu zaidi. Amen. Amen.
Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Twendeni kwa amani ya Bwana.